E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa The Top Stories? Na sasa tunakwenda kumaliza mwezi huu wa kwanza ambao ni mwezi ambao unajulikana sana kama ni mwezi ambao ni mgumu hasa katika swala la kipato, lakini pia tunakwenda kuanza mwezi wa pili katika mwaka 2019. Sijajua mwezi huu tutakwenda tutauanza vipi, tutaumaliza vipi, lakini sasa hivi hebu kwanza tuongelee mwezi huu ambao tupo nao sasa. Zimebaki siku chache sana kwenda kumaliza mwezi huu na kuanza mwezi mwingine, lakini pia mwezi huu umekuwa ni mwezi wa majonzi sana na tumeweza kuwazika watu wengi ambao na ni maarufu na wapendwa wetu pia. Lakini tarehe 23 Januari tumeweza kupokea msiba ambao kidogo umeweza kuitikisa Afrika na dunia nzima kwa kuweza kumpoteza msanii maarufu sana ambaye akifahamika kwa jina la Oliver Mtukudzi. Hebu tupate historia kidogo ya msanii huyu. Inavyosemekana kwamba Oliver Mtukudzi alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 1952 nchini Zimbabwe katika mji mkuu ambao ni Harare, na inatambulika kwenye ulimwengu wa muziki rasmi mwaka 1977 kupitia bendi aliyojiunga nayo ijulikanayo kwa jina la Wagon Wheels. Mtukudzi alijipatia umaarufu mkubwa sana Zimbabwe na kimataifa kupitia mziki wake wa Afro Jazz na sauti yake nzuri, lakini pia na upigaji wake wa gitaa, japo alikuwa akiimba kwa lugha ya Kishona na Kindebele na Kiingereza pia alikuwa akijaribu pia kukitumia katika nyimbo zake. Oliver Mtukudzi alifanikiwa kutoa albamu zaidi ya 55, japo wengine wanasema alitoa albamu 60, na wimbo ambao ulimtambulisha sana ni ule wimbo uliotumika kwenye filamu ya Neria, ambao wimbo huo pia ulikuwa ukifahamika kwa jina la Neria, na wimbo mwingine uitao Todii na nyingine nyingi. Nyimbo hizi ndo nyimbo ambazo ziweza kunifanya hata mimi mwenyewe pia kuweza kumfahamu Oliver Mtukudzi. Ni nyimbo ambazo zinapendwa sana na zinapigwa mpaka leo mpaka kesho, nafikiri ni nyimbo nzuri sana hizi nyimbo. Lakini hakuwa mwanamuziki pekee, bali alikuwa ni balozi wa shirika la UNICEF na alikuwa akipigania haki za binadamu, hasa watoto wanaoozeshwa mapema. Kwa lugha nyepesi wanasema ndoa za utotoni. Inafahamika kuwa shirika la UNICEF ni shirika ambalo linahusika sana na haki za watoto na masuala yote ambayo yanahusiana na watoto, lakini pia yeye ndo alikuwa ni balozi pale wa kuweza kupigania ndoa za utotoni nchini kwao Zimbabwe. Alitunukiwa tuzo zaidi ya 25 mpaka umauti unampata. Ni tuzo nyingi sana, tuseme hongera sana. Tuzo za heshima nyingi sana aliweza kuzipata, zaidi ya 25 ni nyingi mno. Tarehe 23 Januari 2019 hatimaye alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 67, ambapo ugonjwa uliomuua inasemekana ni upungufu wa kinga mwilini, yani inamaanisha ukimwi, japo haijathibitishwa rasmi kama mwanae ambaye alifariki kwa ukimwi, ambaye yeye mwanae aliweza kusema hadharani kwamba mimi ni mwathirika wa ukimwi, lakini sasa hii bado familia haijaweza kuliweka wazi, lakini kwa jinsi inavyosemekana kwamba mzee huyu hicho ndo chanzo cha umauti kumfika. Na utajiri wake unakadiriwa ulikuwa si chini ya dola 800,000 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 1.8 za Kitanzania. Kwa hakika tuseme pumzika kwa amani Oliver Mtukudzi, au pia kwa lugha nyepesi huwa tumezoea kusema RIP Oliver Mtukudzi. Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia channel yako ya The Top Stories, na kama una maoni basi tuambie kupitia kiboksi cha comment. Asante, unaweza kulike na kushare pia ili watu wote waweze kupata storia ya mzee huyu, mzee Oliver Mtukudzi. Asante sana.